Na kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Laikipia Kaskazini wanaiomba serikali ya kaunti hiyo kuwarejeshea wasimamizi watatu wa hospitali ambao wamekuwa wakihudumu kama madaktari wakati ambapo madaktari wamegoma.
Aidha, madaktari hao watatu walihamishwa hadi katika hospitali za rufaa za Nanyuki na vilevile Nyahururu. Sharon Nkonge anatuarifu zaidi.
Ni kilio cha wakazi hao wa Doldol Laikipia Kaskazini kuwa serikali ya kaunti ya Laikipia irejeshe madaktari wao ili waweze kupunguza maafa zaidi.
Sisi tumepoteza karibu zaidi ya watu 10. So tungetaka hawa madaktari warudishwe hapa kwetu, na wale ambao waliondolewa washughulikiwe ndio waingie hizo masehemu zao.
Wakazi hao wanalalamika kuwa wanasafiri zaidi ya kilomita 56 kwenye barabara mbovu ili kutafuta matibabu ya dharura, na wanapofika Nanyuki wanasafiri hadi Meru au Nyeri kupata matibabu.
Na sisi naona shida hapa, daktari yetu imeenda na hakuna watu na natibu watu hapa Ndondo.
Akina mama wajawazito wameambulia kutafuta huduma kutoka kwa madaktari wa kienyeji wanapotaka kujifungua.
Kuna mimi kama hakuna watu hapo, hiyo watu na hiyo ni kina mama nataka kuzaa.
Mungu tu ndio anasaidia sisi hapa. Mungu tu.
Tukigonjeka, nilienda kazi, nilitoka kazi jioni. Sasa kukuja hapa jioni, mtoto wangu nikasikia amegonjeka, nikakuja haraka haraka kuja kumpeleka, kusema nimpeleka hospitali, akaagia njiani.
Sasa kamati ya afya ya kaunti ya Laikipia imesema kuwa kuna haja ya serikali ya kaunti kuzungumza na madaktari ili kupata suluhisho.
Wakati unatoa watu hapa, unataka kuniambia wakaaji wa hapa unataka watibiwe na kina nani? Tumeongea na madaktari na nasi wale yako, nasi yule yako hapa, na tumeongea na hata clinical officer, wanasema hawawezi kuona those hizo cases.
Ni swala ambalo limewatatiza wakazi wa Laikipia kwa miezi miwili sasa, ambapo madaktari 61 wamegoma na kupigwa kalamu na gavana wa eneo hilo. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.